To recruit. But because of that, we requested His Excellency the President to work to bring us together with Treasury, and it was agreed that we hire 10,000 police officers that we are recruiting from tomorrow. So from tomorrow, there will be a recruitment process. I'm aware, of course, that there was a legal process in court, and one of the judges has given an order to stop the recruitment process. I believe that that will be sorted. I wish I would call the judge direct. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. So I hope that the judge will watch my speech so that I don't need to call her, and will apply reason to make sure that that process is opened very quickly to ensure that our country can recruit the police officers they need so badly as a country. And I'm sure that our situation will be resolved in that issue. Many other policies we are working on, village elders ambao wanatusaidia, wazee wa mtaani huko, yeah. Village elders play a very facilitate the village elders. I want to hear from this meeting how we can fashion again Nyumba Kumi to ensure that it works in Nairobi properly. It will help us deal with insecurity issues in our country. Pia mambo ya IDs. Through this process, His Excellency the President gave a directive kupeana ID mara ya kwanza sasa kwa Kenya, na inasaidia most of our young people, is free. And since I degazetted the amount which was being paid, 300 shillings, there has been a very high upsurge. There's been an upsurge in terms of registration. Na tunataka Wakenya wote wajiregister ndio wapate services zao ya SHA, housing na mambo mengine, kazi, kazi abroad na mambo ya pia kuhakikisha kwamba they will make their decision when it comes to the next vote. Let me say this, Jukwaa la Usalama ni free. Kila mtu anaongea. Na kama vile governor alisema, Chatham rules apply here. You speak yenye utasema hapa, hata ukikosea tunasameana. Lakini fungua roho yako useme ile maneno inafaa. Sisi tutawasikiza na as leaders hapa tutaongea tena baadaye. Hata mimi niko na yangu ya kusema, but I want to say that you must be free and when you speak tusaidiane. Number one, tutamaliza gangs kwa Nairobi namna gani? Gangs. Gaza. Eh? Tutamaliza aje kazi? Yeah, so tuseme kila mtu mwenye hana kazi akuwe kwa gang? Hapana, that will not solve the problem. We need to agree kwa hapa kwamba we can redirect our young people to do different things, but we need to agree that we will not allow gangs to take over our country, our city and our nation. Tangu tuanze kutoka Mombasa all the way, we have dealt with issues of gangs and we have put in place security measures, including in Mombasa where we have Panga Boys. A lot of work has been done in that region, including mambo yenye tulikuwa nayo huko Western where we have 42 brothers, sijui 18 brothers, Nakuru penye tuko na Confirm, sijui na wengine wa Tizeti. Hapa Nairobi we have about 200 gangs. That is not sustainable in a country. And we have agreed what to do with IG. I'm not going to say here, but I want to hear from your side what issues we are going to deal with. Mambo ya land fraud. Hapa Nairobi, watu wanavamia mashamba ya watu sana. Yeah, we need to agree. And they are using gangs. Mtu anakuja ana fence shamba ya mtu na yeye ndiye ameiba na kuandika "This plot is not for sale." Akitime nani ataweza kuja hapa? Kidogo kidogo inauzwa. Titles ni more than people are accusing Ministry of Lands kwamba wana issue extra double documents, but pia wana accuse County Government of Nairobi kwamba wanasaidiana kuhakikisha watu wanaibiwa mashamba yao. Lazima tukubaliane hapa tutafanya namna gani. Mambo ya femicide na gender based violence. There is a lot of abuse of young people. Mambo ya kuua watu, especially wamama.
Yeah, katika Nairobi. Yeah, mnakumbuka ile kesi ya Kwari, si namna hiyo? Na Mheshimiwa IG huyo bwana alikuwa ameshikwa, alitoroka. Yeah, na IG na wale askari, yeah, na wale askari, hiyo ndio nataka nisikie kwa hapa. Nataka mkiongea mtupatie feedback pia kama security sector, si ndio? But the IG has already taken disciplinary action against all the police officers who facilitated that man running away, and those who will be found criminally culpable will be charged in a court of law. But also at the same time, tumeomba wananchi kwamba mtu yoyote mwenye ameona huyo bwana sehemu yoyote ya Kenya, uko na, you are going to have a gift of 1 million shillings if you can be able to help the police service to do that issue. Pia tuko na mambo ya drugs. Mambo ya drugs. Hii ndio uzuri ya jukwaa la usalama, si ndio? Wakati mtaongea baadaye, mimi nataka pia kusikia, si namna hiyo? Ni mara ya kwanza mnakaa openly hapa mnasema mambo yenu. Ya pili ni mambo ya drugs. Mambo ya drugs and alcohol, illicit alcohol. Lazima tukubaliane hapa kwamba ni nani anaachilia, ni sehemu gani, licenses yenye inapeanwa na county government, polisi wanafanya kazi gani, chiefs na assistant chiefs wanafanya kazi gani, na our police officers wanafanya kazi gani, ndio tusuluhishe hiyo maneno. Otherwise, we have a very good session to engage. Nimeulizwa askari wetu, let me say this. We have challenges with our police officers, some of our police officers. Wengine wanapotelea pombe. Tulisema kwamba mental health issues must be dealt with. Lakini many of our police officers also work very hard for our country. Mimi nimetoka border huko Mandera, nimetoka huko Wajir, nimetoka ule Garissa. If it was not for our police officers making the sacrifice they make, this country will not be as safe as it is. Our police officer in this city, the amount of crime they avert, including maneno hatuwezi tangazia wa Kenya, including criminals who are targeting institutions and so forth. I want to thank our police officer for the sacrifice they make and the job they do. Na mnajua our police service is respected globally. Mnajua saa hizi tuko na team iko Haiti. We are the only country in the world imewahi tuma polisi Haiti na kuwezana na gangs ya Haiti mpaka wakapacify the city ya huko Haiti. And I'm telling you something, the experience they have received, we have received by the work that our police officers done. And I'm very happy juzi, United Nations wamevote, wamesema sasa hiyo mission itapanuliwa na itahakikisha kwamba UN itasupport na kwamba watu wengine watatumwa, so that it gives also space for some of our police officers who come home to come home, and the experience they will have wakileta hapa itatusaidia pia kupambana na gangs katika hii city na sehemu zingine katika taifa letu. So we are very proud, IG, with the work that our police officers are doing, and we believe that the experience they have gotten and the publicity, the positive publicity Kenya has gotten because of the work you are doing is commendable. I know also niliulizwa mambo ya some of the Kenyans who have gone to other countries and found themselves either on the wrong side of the law or they are victimized or so forth, like some of the Kenyans who went to neighboring country. I want to assure you that the Foreign Affairs Ministry is handling those issues and everybody will be accounted for. It is the duty of the government of Kenya to protect its citizens in any part of the world. Kwa hivyo saa hizi ni kuongea, na tukiongea tutaanzia our assistant chiefs waseme mambo yenye inawapitia, na tutafikia tumalizie wananchi. Wananchi tutapatia nafasi kubwa from different sectors. Tutapatia wananchi from different sectors nafasi kubwa. Hii mkutano msikuwe na haraka. Kuna mtu ako na haraka? Hii mkutano unajua inaisha saa ngapi? Hii mkutano itaisha saa 1, saa 2. Yeah. So tuko hapa the whole day. Na hakuna mtu atatoka hapa. Tutakuwa wote. Mimi naona comrades wenye wako hapa ati wako na njaa. Wacha niseme. Unajua kwa sababu mimi nilikuwa student leader, Sakaja alikuwa student leader. Hapa wabunge wote, most of them Tom Kajwang alikuwa student leader kwa SONU. So sisi wote tunaelewa shida ya comrades. So ikifika wakati wenu, ngoja ngoja. Unajua comrades, wacha, especially sisi tulienda University of Nairobi. Sikia, ngoja ngoja. Comrades especially wa Nairobi University, they are very orderly. So msituangushe, msituangushe. Yeah, unajua msituangushe. So nataka ni waombe, yeah? Ikifika wakati wenu tunataka points, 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 tusikizane wote. Ikifika mwisho sisi sasa tutaongea huko saa 1 saa 2 jioni. Kwa hivyo sasa mkutano uanze. Asante sana.
Haya, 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 tafadhali tutulie, tutulie, tutulie. Hata mimi wisdom, sinaona mnasema wisdom. Sasa hayawi hayawi huwa imefikia wakati wa kutoboa, lakini sio mimi natoboa, nyinyi ndio mnatoboa. Lakini naomba wakati wa kutoboa, unajua ukitoboa mashimo mingi zaidi utaulizwa ulitoboa gani ndio priority. Toboa kiasi ile inaonekana, na ukitoboa mahali imetobolewa haitajulikana nani alitoboa. Kwa hivyo ile imetobolewa usitoboe tafadhali. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tuko na utaratibu. Waziri ametuguide kwamba tuanzie naibu wa chief, assistant chiefs, na naomba mkija mseme kila kitu hapa. Tukirudi ofisi msiseme nilisahau. Hii ndio wakati wenu. Kwa hivyo nitamuita Assistant Chief Christine Otio kutoka Utawala sub-county, sub-location, akifuatiwa na Assistant Chief Douglas Kimani. Wale wawili waje mbele. Sasa ni wakati wa kutoboa. Semeni toboa. Toboa, toboa. Kuja juu. Tobolea juu hapa.
Our CS, Honorable Kipchumba Murkomen, all protocols observed, ladies and gentlemen, I am Christine Otio, Assistant Chief Utawala. And here we are observing gender